Kurwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 15 ambaye aliacha shule kwa ajili ya ugumu wa maisha na kujikita kwenye biashara ngumu ya mayai. Na hii ilitokea baada ya baba yake mzazi kufa, ambaye alikuwa ni kichwa cha familia, ambaye alikuwa anachukua majukumu yote ya familia. Basi ikambidi kijana huyo aweze kuchukua wadhifa wa baba yake kwa ajili ya swala nzima la uchumi. Ikamlazimu aache shule ili aingie kwenye biashara hiyo. Kama unavyojua, wauza mayai ni watu ambao wanatembea sana, wanatembea umbali mrefu, tena kwa miguu, na hii yote ni kutokana na changamoto ya maisha. Leo kama vile familia ya Alobo Vibes tutakuja kuishi na Doto uweze kujua historia yake kamili iko vipi, changamoto, ugumu anaopitia kwenye biashara yake. Maana tunajua jua linakuwa ni la kwake, tope la kwake, vumbi ya kwake, kulingana na mazingira yetu. Mvua zinakuwa ni nyingi za hapa na pale. Ikifika kiangazi tunakuwa na jua kali, tunakuwa na vumbi nyingi sana. Kwa hiyo hakuna wakati mzuri kwake kwenye biashara yake, maana ni mtu ambaye anatumia usafiri wa miguu kuweza kutembea umbali mrefu kutafuta wateja ambao wanamuuzia mayai yake. Karibu sana, kumbatia fahari yako ya Alobo Vibes ili uweze kujua mwanzo mwisho. Mimi ni Mtawa, karibu. Kuru, habari?
Nzuri.
Uko sawa?
Eh.
Habari za kazi yako?
Pole pole.
Pole pole zinaenda?
Eh.
Familia inaendeleaje?
Salama kidogo.
Salama.
Mm.
Okay. Kurwa, hivi una miaka mingapi?
15.
15.
Eh.
Yaani ulizaliwa 2010, si ndio?
Eh.
Okay. Na kwenye familia yako umesema mko watoto wanne?
Eh, tuko watoto wanne.
Na wewe ni wa kwanza?
Eh.
Nini ni mapacha?
Eh.
Okay. Doto yuko wapi?
Na yeye akanauza mayai.
Ameenda ameuza mayai.
Eh.
Kwa hiyo mmetoka wote nyumbani lakini kila mtu ameenda njia yake.
Eh, ameenda njia yake.
Okay. Sawa. Hapo leo hivi ushauza mayai mangapi?
Mayai 12.
Ndio ambao umeuza leo.
Mm.
Okay. Na kwa siku unaweza ukauza mayai mangapi?
Kama trei moja na nusu.
Tray moja na nusu.
Eh.
Na tray ina mayai mangapi?
30.
Mayai 30. Kwa siku unauza mayai 30.
Eh.
Mtaji wako sasa hivi ni wa mayai mangapi?
Mtaji wangu ni trei moja.
Tray moja.
Mm.
Ambao ni mayai 30.
Eh.
Sawa. Kipindi unaanza kazi hii hapa, ulianza na mayai mangapi?
Na mayai 8.
Mayai 8.
Eh.
Si. Mayai 8 mpaka sasa hivi una mayai 30.
Eh.
Na una miaka mingapi kwenye hii kazi?
Miaka 7.
Miaka 7.
Mm.
Okay. Na kwa miaka 7 hiyo, unahisi mabadiliko yako vipi ya biashara yako? Kwanza ulivyoanza mpaka leo.
Amebadilika kidogo lakini sio sana.
Sio sawa.
Eh.
Okay. Na kwa nini ulianza kazi ya kuuza mayai?
Niliona nyumbani hatuko vizuri, nikasema acha niache shule niende kuuza mayai nisaidie familia.
Kwa baada ya kuacha shule ndio ukaanza kuuza mayai.
Eh.
Kwa una miaka 7, una miaka 15, alafu miaka 7 unauza mayai. Inaonekana miaka 6 tu kaanza hii kazi.
Eh.
Nyumbani unaishi na wazazi wote?
Hapana.
Unaishi na nani?
Na mama
Baba yuko wapi?
amefariki.
Baba amefariki.
Eh.
Ah, pole sana.
Sawa.
And mumesema mko watoto wanne, wewe na mwenzako, na mnaishi na mama tu. Kwa hiyo swala nzima la uchumi nyewe ndio mnapambana.
Eh.
Mama anafanya kazi gani?
Mama nalima.
Analima.
Eh.
Nyewe mnauza mayai, mama analima.
Eh.
Okay. Kwa kile ambacho mnakipata mnaenda kuripoti kwa mama.
Eh.
Umesema ulianza na mayai 8, ilikuwa ni thamani ya shilingi ngapi hiyo mayai 8?
3,000.
3,000.
Eh.
Ah, I say. Bana watu wanapitia ugumu sana. Yaani unaweza ukasikia ukafikiria ni drama, lakini hichi ambacho tunakifanya hapa ni uhalisia maisha kamili kabisa ya udogo. Ni biashara ngumu kama unavyojua. Maana kwa mazingira yetu tope, vumbi, jua, mvua, vyote vinakuwa ni vya kwao. Si kiangazi, si masika. Tunajua wote ni changamoto za maisha ambazo baadhi ya watu wanapitia, na watu kama hawa ni watu ambao wanaomba kushikwa mkono. Imagine mtoto wa miaka 15 ana miaka 7 haendi shule. Unahisi angekuwa anaenda shule angefikia wapi mpaka sasa?
Sawa. Inaonekana angekuwa iko sehemu kubwa sana ambayo angekuwa na hatua kubwa ambayo amekuwa ameshaipiga kwenye swala nzima la elimu, lakini yote anarudi nyuma ni kwa sababu gani? Maisha yamekuwa ni magumu. Doto Kurwa, hiyo 3,000 ambayo mama aliwapa, sawa? Alikupa wewe tu mwenyewe au aliwapa wote wawili kila mtu 3,000 yake, au aliwapa 3,000 mkagawane kila mtu 1,500 ili mwanze biashara?
Alitupa 3,000 tugawane sisi wawili. Mmoja 1,500, mwingine 1,500.
Kwa hiyo wewe ukachukua 1,500 ukanunua mayai yako manne, mwenzako naye akachukua 1,500 akanunua mayai yake manne. Kwa sasa hivi kila mtu ana mayai 30 ambayo anaendesha ndani ya miaka 7. Ni jambo la kumpa hongera huyu kijana, yeye na mwenzake ambaye hayuko hapa, kutoka kwenye yai 4 hadi 30 ndani ya miaka 7. Watu wengine wanafeli kwenye biashara, lakini wao hawajakata tamaa, wanazidi kupambana, wanazidi kwenda mbele na wanatamani kushikwa mkono zaidi ili waweze kwenda mbali zaidi, ili waweze kwenda shule, familia iweze kukaa sawa kwenye swala nzima la uchumi. Bana Doto, sasa wewe kwenye hiyo mayai yako 30 hayo, sawa, ukiyauza, sawa, ukiwauzia watu, umesema unarangua 1,000, 10,500, sawa, ukiuza yote yanatoa shilingi ngapi?
15,000.
Yaani yanatoa 15,000 ambayo ukitoa na ile 10,500 ya mali inabaki 4,500, si ndio? Wewe unabaki na 4,500. Alafu unachukua 500, lazima unywe maziwa kwa ajili ya afya yako. Zingatia afya kwenye biashara yoyote ile. Sawa. 500 ni ndogo tunaiona, lakini dogo anaiheshimu sana, maana inalinda afya yake kwenye swala nzima la biashara yake. Akiumwa hatuenda mzigoni. Na asipoenda mzigoni nyumbani akapata onekana chochote kile cha kukula. Na ndio maana anazingatia 500 yake ili aweze kupata chakula ambacho kitajenga afya, hususan kwenye swala nzima la mafapu. Kama unavyoona vumbi na vumbi kabisa naruka na hii yote ni kwa mazingira yetu na si tu kwake na kwa watu wengine, lakini hasa yeye tunasema hili kwa sababu yeye ni mtu ambaye anatembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kutafuta wateja. Ana uwezo wa kutembelea hata kilomita 6 kutoka kule kwao hadi huku alipo. Kwanza hadi hapa tulipo ni zaidi ya kilomita 4 ambazo anatembea kutoka nyumbani kwao mpaka hapa tulipo. Na hii yote ni kwa sababu kutafuta wateja. Na tayari ameuza mayai baadhi na kuna ambao amebaki. Na tumpe tu hongera. Sawa? Sasa Doto, wewe bwana unakutana na changamoto gani kwenye biashara yako? Ni kitu gani ambacho unaona kama vile kinakuwa ni kigumu sana kwenye biashara yako?
Yaani nauza mara nyingi nyingi huwa wananiibaga mayai.
Wanakuiba mayai. Wanakuibaje mayai sasa?
Nikienda kwenye baa, yaani nikikutana na wale majamaa wanakunywa sigara, ndo anaanza kunikaba akakula mayai.
Wanakuiba mayai yao. Umewahi kuripoti hilo swala kwenye sehemu yoyote ile kwa watu ambao labda vyombo vya labda polisi au watu ambao wanatulinda kwenye ambao wanahusika na usalama hapa nyumbani?
Hapana.
Na kwa nini uripoti kipindi wao wanakuibia?
Naogopa kwenda kwa polisi eti naenda kuripoti ameniibia mayai, naogopa sana.
Bana, pole sana. Can you imagine? Mtoto ana miaka 15. Wewe ni mtu mzima ambaye una miaka 30, sawa? Dogo anafanya biashara ya kuuza mayai yake, amekukuta sehemu anakuomba, blaza, nisaidie niungishe na mimi hapa angalau chochote kitu ili niweze kuondoka. Bila kuwa na roho ya huruma unaanza kumuibia dogo na kumpiga na kumnyang'anya vitu vyake, mayai yake, afu unayala bure bila kumlipa. Hiyo sio kiungwana kabisa. Kuliko wewe mtu wa kwanza mstari wa mbele kabisa kuweza kumsapoti na kumfanya dogo, kumpa moyo dogo ili aweze kwenda mbali zaidi. Maana kama ulivyosikia, yeye na ndugu yake ndo wanafanya kazi ya kulisha familia. Mama ni mkulima na kipindi cha kiangazi hawezi kulima, sawa, lakini yeye ndo anazunguka mtaani kwenda anauza mayai. Ilimbidi dogo hadi aache shule ili aweze kuhendo familia, ili aweze kuendesha familia kwenye swala nzima la uchumi. Kuna watu wazima kabisa na miaka 30, lakini yeye kwao nyumbani kwao mpaka sasa hivi anaishi kwao, alafu hana chochote ambacho anakiongeza au ambacho anakisaidia familia kwenye swala nzima la uchumi. Kuliko wewe umsaidie alafu wewe unaanza tena kumuibia. Sasa Doto, hiyo hali ya kuibiwa ishawahi kukuta mara ngapi?
Kama mara 5.
Mara 5. Alafu anakuibia mayai mangapi?
Nikikutana kama kwenye sigara wanne wanapeleka mayai 4 au 5, Afu wanaenda.
Wanaenda na hawakupi hela.
Eh.
Sasa kama umepata hasara hiyo, wewe wagu unafanyaje sasa?
Mimi waga naenda nyumbani nakaa.
Pole sana kwa changamoto ambazo unazikutana nazo kwenye biashara yako.
Sawa, asante.
Sasa unajua hapa kuna watu ambao wanakutizama kule kwenye TV, sawa? Kwenye media yetu. Wewe unaweza kupenda kusaidia kitu gani?
Wanichangie.
Wakuchangie. Ukipata kiasi gani utaacha hii kazi? Au tuseme hivi, wakikusaidia, sawa, wakikusaidia pesa yote ambayo itakayopatikana, wewe uko tayari kuacha hii kazi na kwenda shule?
Mi nitasoma.
Wewe utasoma.
Imradi nyumbani wa fresh.
Sawa. Na wewe uliishia darasa la ngapi?
Mimi nilishia darasa la 4.
La 4. Kwa hiyo ulianza shule bado mdogo sana au?
Nilianza shule bado mdogo.
Au kuna kipindi hapo nyuma ulikuwa unauza mayai na unasoma? Kwa hiyo kuna muda ulikuwa unauza mayai na unasoma, alafu ikafika hatua ukaamua kuacha shule ili tu endelee na biashara. Doto, kutoka pale nyumbani pale kwenda Makere kununua mayai yako, kurangua mayai yako hapo, unaenda saa ngapi?
Saa 11 alfajiri.
Saa 11 alfajiri. Unafika Makere, wanakupa mayai yako pale, tray yako nzima, unaanza kurudi nayo. Sasa kutoka kule Makere hadi kufika tena maeneo ya nyumbani ili uingie kazini, unatembea masaa mangapi?
Kama masaa 2.
Masaa 2. Ukitoka pale saa 11 ukienda Makere, sawa? Umesema unatembea masaa 2, inakuwa ni unafika pale saa 1. Unachukua mayai kutoka pale kurudi unasema masaa mengine mawili, yani masaa 4 kwenda na kurudi. Sawa? Yanakuwa ni masaa 4. Nafika saa 3 wewe ndo unaingia kazini, si ndio? Sasa unazunguka zunguka, unauza mayai yako, unamaliza saa ngapi mayai?
Mida ya saa 8, saa 5 hivi
Saa 8, yani saa 5 hadi saa 8 mchana usiku.
usiku.
Hey, saa 8 mchana, saa 8 usiku. Sasa hiyo saa 8 usiku Doto unatokaje sasa, unafikaje nyumbani na kipindi ni usiku?
Naenda nyumbani afu napitia njia za manyumba nyumba hivi.
Yani unapita kwenye vipenyo vipenyo. Ili kwa nini sasa upite kwenye, kwa nini usipite na barabara?
Nikipita barabara naweza nikakutana na watu ambao wananishika au wananidhulumu.
Okay. Sasa uone kama ukitembea kwenye manyumba nyumba unaweza kukutana nao au kule kunakuwa salama sana?
Nikipitia kwenye manyumba naona kama ndo nimejikingia.
Kwa hiyo unatoka nyumbani saa 11 alafu unarudi kila usiku saa 5 saa 8 za usiku. Bana, hii inasikitisha sana. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 15 kutoka nyumbani kwao saa 11 anatembea njia za pori kwanza. Huko Makete tunakozungumzia anapita njia ya pori masaa 2 kwenda, masaa 2 kurudi mwenyewe. Au tuseme yuko na ndugu yake, wote ni watoto. Sawa? Wakutane na mtu mbavu saba kabisa, mwili nyumba, anaweza akawadhulumu akawafanya chochote na hakuna mtu ambaye atajua. Hii inasikitisha sana. Alafu anatoka saa 11 nyumbani, alafu anafika nyumbani saa 8, saa 5 za usiku. It's not fair. It's not fair. Watu wenye moyo jamani, tuweze kujaribu kufanya chochote kitu kwa udogo, maana kama tulivyomsikia toka mwanzo mpaka mwisho, ni mtoto wa kwanza kwenye familia, watoto wanne. Yeye na ndugu yake ndo wanafanya kazi ya kuuza mayai kwa ajili ya kuendesha familia. Ni ngumu sana kumeza, yani inasikitisha sana. Na tunajua kuna watu wenye moyo ambao wanaweza kufanya chochote kitu, basi jaribu kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya udogo. Alobo Vibe tupo, wasiliana nasi kwenye namba zetu hapo, tunaweka kwenye hashtag hapo chini ili uweze kusimama na huyu dogo. Maybe anaweza akarudi shule. Kama ulivyomsikia alisema kwamba aliacha shule na ndugu yake kwa ajili ya kuuza mayai. Ameishia darasa la 4 yeye na ndugu yake. Sawa? Na anaomba support watu waweze kumsaidia. Sawa? Anaomba support watu waweze kumsaidia. Mimi nazungumza maana nishaongea naye before na ni maybe usikie sauti yake sasa kwa upande wake. Dogo Doto, unaweza ukapenda watu waweze kukusaidia kitu gani au ni kitu gani ambacho unakihitaji ili maybe unaweza ukaacha hii kazi na ukaanza kusoma
Wanichangie nyumbani tuwe fresh afu niende shuleni.
uende shule? Kwa wache kuchangia, mkishapata kitu wewe unaacha kwanza hii kazi unaendelea kwanza na shule ili kwa ajili ya kutengeneza ndoto zako za kesho, si ndio? Bana, asante sana, nimeshukuru sana kwa muda wako, pia pole sana kwa unayoyapitia ndugu yangu.
Asante.
Alright, umeweza kusikia mwanzo mwenga, tumeweza kuongea na Doto. Itoshe kusema kwamba kutoa ni moyo na wala si utajiri. Watu wenye moyo, kwa kile kidogo ambacho tunacho tuweze kuchangiza ili kuweza kumsaidia mdogo wetu aweze kurudi shule na familia pia iweze kupata kamzunguko kote kile ka biashara kwa kuwawezesha aweze kupata angalau unga, aweze kupata angalau mboga ili kuweza kuwasaidia na kuendesha familia. Hii hapa ni Alobo Vibes.